Mmiliki wa kiwanda cha gesi kilicholipuka eneo la Mradi mtaani Embakasi, Derick Kimathi amejisalimisha katika kituo cha polisi akiandamana na wakili wake siku 4 baada ya tukio hilo. Kimathi aliyejisalimisha mwendo wa saa 5 mchana amekuwa akihojiwa mchana kutwa. Wengine waliofika kituoni Embakasi ni maafisa wawili wakuu wa NEMA waliosimamishwa kazi kwa muda kuhusiana na kisa hicho. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Kwa zaidi ya saa 6 leo, mmiliki wa kiwanda kinachodaiwa kusababisha mlipuko siku ya Alhamisi katika eneo la Mradi mtaani Embakasi, Derick Kimathi alikuwa ndani ya kituo cha polisi. Hii ni baada ya kujisalimisha akiandamana na wakili wake Wandugi Karadhi. Kujiwasilisha kwake kukijiri polisi wakimsaka kwa madai ya kuhusika na mkasa huo. Wengine waliofika mbele ya maafisa wa upelelezi kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo ni maafisa wawili wa NEMA, David Ongare, mkurugenzi wa mazingira, na Joseph Makau, msimamizi wa tathmini ya hatari kwa mazingira. Maafisa wa upelelezi wamewahusisha watu 7 na tukio hilo. Kwingineko, maafisa wa EPRA na wale wa polisi wamesema kuwa hakuna hatari katika eneo la mkasa baada ya uvumi kuenea kwamba kulikuwa na harufu ya gesi.
Tumefungua tanki zote, tuko na tanki 4. Tanki moja ndogo imefunguliwa, haina gas, na zile zingine tatu tumefungua valve zake zote, hazina gesi. So tunawahakikishia kuwa kwa hii site hakuna gas ambayo inaweza dhuru mtu, zote ziko empty.
We are doing all our best to ensure that nothing is actually left behind that can hurt or harm the future and the life of our children here. So we assure the teachers that let other normalities resume normal. Let's resume normal. Watu warudi shule, watoto warudi shuleni.
Haya yanajiri huku waathiriwa na viongozi wakilalamikia kile walidai ni mpango wa serikali ya kaunti ya Nairobi kuwafurusha wale waliotafuta hifadhi katika ukumbi wa Embakasi Social Hall. Barua hii ya kaunti ilisema kuwa ni watu 30 waliosalia ndani ya kambi hiyo na kwamba walitarajiwa kujiunga na familia zao leo.
Mimi nichomea kila kitu. Kila kitu, yani vile nimesimama hivi ni mimi na kila kitu vile nimesimama hivi, yani ni mimi hivyo. But nyumba na duka. But to make it worse, sisi ambapo tumeudhirika hatuna popote, hatuna mpaka tunaomba penye tunalala.
County government na 245 million tukitoa siasa inatoa 250,000 kupatia kila mtu 10,000 Kenya shillings. The least amount of money that the county government should give is 100,000 per person. 100,000 you are sure utapata rent, utapata clothes, utapata watoto wajaenda shule, manyumba zao zimechomeka, watoto wako hapa wanalia, ma uniforms zimechomeka.
Baadhi ya wakaazi wamelalamika kuwa licha ya msaada wa chakula kutolewa, sio wote wanaofaidika na msaada huo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.